Timu ya madaktari hao bingwa iliwasili hospitali ya rufaa ya Nkinga na kuanza utaratibu wa kumchukua ili kumwahisha hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Naitwa Dr. Simbila, nimetoka Emergency Medicine Muhimbili. Tumekuja kukuchukua twende tukafanye matibabu zaidi. Pamoja nami nimeambatana na wenzangu kutoka Muhimbili.
Ndugu na jamaa wa mfanyakazi huyo wa Azam TV Mohammed Mwinshehe ambao wamekuwepo hospitali ya rufaa ya Nkinga wakifuatilia kwa karibu zaidi matibabu ya ndugu yao aliyokuwa akiyapata kwa takriban siku 5 mfululizo, wamepongeza kampuni ya Azam TV kwa kuonesha moyo wa uzalendo kwa ndugu yao.
Kwa kweli nashukuru sana kwa shirika lake kumjali na kuja kumchukua mgonjwa huyu. Familia kwa jumla tumefarijika sana na tunashukuru sana.
Hivyo natoa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kumchukua kumpeleka Muhimbili wakae karibu na ndugu. Nasema haya kwa sababu kwanza Nkinga ni hospitali nzuri, lakini pia uwepo wa karibu na ndugu pia ni vizuri zaidi kwa mgonjwa.
Katika uwanja wa ndege hapa Nkinga, mamia ya wananchi nao wakafurika kushuhudia mfanyakazi huyo Azam TV akipandishwa ndani ya ndege.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma nye. Rudi nyuma.
Jamaa toka
Twende juu. Juu. Twende. Juu.
Mara baada ya zoezi hilo, ndege iliruka safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam.